Ni kitu cha ajabu sana. We imagine mtu anayekushauri ufunge uombe ufe ukakutana na Mungu, yeye anakula. Yaani huwezi kushituka kwamba hasa kama hii ndio njia sahihi, si uanze wewe, si uondoke wewe. Ni kama wale ambao wanafundishwa ukatili wa kwamba uvae mabomu ukajilipue mbele ya watu, watu wakifa wewe unapata thawabu, alafu mbinguni kuna malaika sijui bikira sijui saba sijui ngapi wanakusubiri. Hasa unajiuliza, wewe unayenifundisha kwamba nikajilipue mbele ya watu, wewe mbinguni hutaki kwenda? Wewe hao malaika huwataki? Kwani usionyeshe mfano wewe uvae ukajilipue ufe na wewe uende huko? Unajua wakati mwingine, ndio maana nilifundisha siku moja nikasema, waumini mnaposikiliza mafundisho ya viongozi wa dini na akili zako timamu ziwepo. Yaani uwe akili zako timamu kabisa za kupima kwamba hiki kitu kiko sawa. Kuna jamaa mwingine mahali aliwalisha watu majani, walikula kama ng'ombe. Anachukua vimistari kwenye Biblia na vipindisha pindisha. Sasa kwa sababu watu wanamwamini na kuna tumiujiza fulani anatufanya, hawajui kwamba sio kila miujiza ni ya Roho wa Mungu. Sio kila miujiza ni ya Mungu. Mingine ni ya shetani, anaruhusu hiyo ifanyike ili watu wamwamini, kusudi ndio awapotoshe zaidi, waseme ah, mbona na kiwete alitembea, mbona na kipofu aliona. Lakini kumbe aliyefanya vile sio Mungu. Shetani ameamua kufanya hivi ili kupofusha macho yenu mmuamini. Alafu mnashangaa huko mbele anakowapeleka sasa. Ndio watu wakapeleka kula majani, ndio watu wakapeleka na nini. Sasa kama huyo anawaambia wafunge mpaka wafe ili wakutane na Yesu. Sasa Biblia gani inayosema tutafika mbinguni kwa kufunga na kufa? Unajua ndio maana nawaambia mnapotusikiliza, tusikilizeni pia na akili zenu ziwepo. Unanisikia wewe unayenifuatia kwenye mtandao? Yaani unapomsikiliza hata awe Mgogo hivi hapa ninapofundisha hapa, lazima usikize na akili zako timamu. Vitu vingine useme hii pumba sichukui, hii mchere nachukua, hii nani sichukui, hii nani hapa. Uwe na uwezo wa kuchambua.